Père, merci que cette parole produise des fruits dans nous au nom de Jésus, comme ton esprit l'expliquera. Amen. Bakia tubwimba, niko nafundisha kwa neno hili Mungu amenipatia nikwambie, asema usiogope, umwaminie Mungu, maisha yako nawe itaresiri gisi wengine baliresira. Mwambie iko teme kawaida, mwambie aseme maisha yangu na mimi itakuwa saa ya bali mimi nawazaka pale doe. Simama nafasi yako, waambie watu mnane ya kwamba aseme Mungu anatuma habari kwamba aseme nisiogope, niaminie Mungu na mimi ataninua gisi alinuaka wengine. Auamini maneno, ambie watu watatu ndio message ya leo, aseme aliyewasaidia atanisaidia. Ase aliyebapatia babwana atanipa na mie. Mwambie aliyebapatia hauko unatembea huko pale. Oh, mwambie aliyewaponya ataniponya na mie. Aliyebapatia manyumba atanipa na mie. Mwambie Yesu hakukufa juu ya fulani tu, alikufa pia juu yangu. Ambie ule mvoazebu haiko anasema, mwambie Mungu anatuma ujumbe ya kwamba aliyewasaidia atanisaidia na mie, aliyewabariki atanibariki na mie. Mwambie alivunjika moyo, mwambie aliyewabariki atanibariki na mie.
Mwambie Mungu anatuma ujumbe ya kwamba aliyewasaidia atanisaidia na mie, aliyewabariki atanibariki na mie.
Mwambie, mwambie, mwambie aliyekupa atanipa na mie. Hata mweko mbali, mwambie hakukuya, mwambie aseme na mie ndapata.
Mwambie alivunjika moyo.
Sema nguvu asikie mwaiko Burega, mwaiko Kinshasa, mwaiko Bulaya. Amen. Ambia Joseph, Joseph na mimi ndainuliwa kisu linuliwaka. Aiwa nakusikia iko kule mbinguni, lalamika Joseph. Na mimi ndainuliwa kisu linuliwaka. Mungu haiko wako wewe peke. Ambia Esther, mwalikupatia Bwana na mimi atanipa. Ambia Abrahamu, mwenye alikupatia Isaka na mimi atanipa Isaka. Ambia mwenzako, ambia wachawi baliua Yesu lakini akafufuka. Mwambie hata mliua byangu vitafufuka. Mwambie hata mliua bujumba yangu, bunyumba yangu italamuka. Mwambie hata waliua nini itafufuka. Haleluya. Anaitwa Yesu. Naweza keti kama shefu, usikale kama maskini, ikala kama mtu mkubwa. Ikala kama mtu mkubwa. Ukitia mgulu yule nyingine, ikala msalo komple yako. Ikala mgari yako gisi unaweza ikala. Ikala gisi utaikala mcommune de Goma sa mariage yako. Ikala gisi utaikala kama ba, eh? Usikale samu wanataka tobola shindano, ikala sa mtu mkubwa. Naona unaikala. Huyo baba anaikala vizuri. Mwambie mwenzako mawazo ya kushindwa hautakuwa nayo kisha ibada hii. Hao watu wa disciple wanaona anakufa, wanasema hakuna kitu hapa. Anafufuka, anamwambia munione hivi. Voyez mes mains et mes pieds. C'est bien moi. Hallelujah. Muone mikono yangu. Pana kitu Mungu anafanya kwa maisha yako. Siko nakutania mimi, siko politicien. Ba politicien ndio wanasema kitu juu wa wavote, lakini sisi tunaongea vitu vya kweli kwa kuwa Mungu alishakavote wake, yeye pekee alijitiaka. Sasa ametutuma tukwambie hivi alifikiaka grand frère yako Yesu, unaitaka yaya na nga Yesu. Anamwambia nishafufuka baitiki. Kuna watu ambao Mungu anaenda kubadilisha maisha yao kiasi watu hawataitika kama ni wewe. Mpaka utawaambia angalia wewe pekee ile cicatrice na kwaka hapa. Ndio maana usitoshe chunuku zako zote, wache zile chunuku zinakuwa kwa ile foto nyingine. Kama uko mweusi usigeuke mwekunda kusudi wasichanganyikiwe. Ambie mwenzako ya kwamba Bwana Yesu atabadilisha maisha yako mpaka nimemulishi nao hawataitika kama ni wewe. Haezi itika kwa kuwa bashamloga, lakini nakulogola leo. Pana avantage ulipata maisha yako, avantage ya kwanza mvi yako ile kuamini Yesu Kristo. Ile kuamini Yesu inashinda kila kitu kilifikiria kulishapata maisha. Inashinda kuolewa na kuoa na kuuza nyumba. Pana watu waliuza manyumba na wakakufa wakaziacha, wengine wanaishi ndani. Pana watu balivuma lakini bila Yesu Kristo leo iko wanateseka sana. Balikuwa mamiliardaire ya deza leo iko wanalia. Pana watu walikuwa na migulu leo habana nayo. Juu tu balikatala Yesu. Avantage ya kwanza maisha yako ulipataka ya kukua Yesu. Na ule Yesu alikupatia piste ya kutoka maisha mabaya. Alikuonaka kwa watu duniani hawangepata maisha kama Yesu angekuya maisha yao. Ambie mwenzako niko parmi bale watu.
Ndio, kuna maisha tatu. Kuna maisha ile uzaliwa ndani, kuna maisha katikati ile banakupatia, na kuna maisha Mungu anakupatia. Sema maisha tatu. Maisha ya kwanza ile ulizaliwa nayo. Kama ulizaliwa mba tajiri, lakini kila utajiri kuna mweko yule ya utajiri. Kuna tajiri hapa Goma, lakini Kinshasa anageuka maskini. Tajiri wa Kinshasa iko ndio Kinshasa wa Dubai, wa Dubai iko ndio wa Amerika. Na kuna Amerika mwenye wa Masisi anashinda. Sajiri kila nguvu uko nazo kuna mweko na nguvu kushinda wewe. Ndio maana Mungu wetu alisema yeye ndio Mungu wa miungu, juu Mungu zingine zinakuwaka. Kuko babwana lakini anasema ndio Bwana wa mabwana. Kuko ma millionnaire na kuna wengine ba multimillionnaire. Kuko ba prophète mineur na ba prophète majeur. Kuko ba commerçant lakini banapishana kwa ba détaillant na ba grossiste. Alléluia. Kuko ba bailleur na kuna wengine ba bailleur ba entreprise. Kuko ba bailleur ya manyumba na kuna ba bailleur ya manyumba na ba bailleur de fonds. Jina ni moja. Sasa Yesu alipokuja kwa maisha yako, alikuwa anaanzia kwa wale watu ambao bashakatalia habezi panda ngazi za maisha. Njoo kaanzia yako. Sema shinjo bale. Alikuwa anaanzia kwa walioshindwa. Ndio maana alifika kwenye Petro, alikuwa kiloba samaki. Akakutana huyu papa depuis usiku mzima apata samaki, njoo ndaanzia kwake. Na akampatia surire. Yesu anaenda tembea leo, iko mzima. Siku nakwambia historia ya Yesu. Yesu iko vivant. Atatembelea mkazi yako. Kila kwa binashindwa atabiwezesha. So unasikia wewe unaweza, niko naongea na wale wanayo kama mimi nashinda. Yesu anaanzia kubale kwanza. Alipofika kwenye kisima Bethsaida, aliacha bale yuko na watu, akatafuta mwana mtu wa kumtosha katika wa kumwingiza katika maji. Niko nakiambia mtu mmoja hapa, watu mbili, watu 80, watu 200 hapa, ya kwamba Mungu anaenda angalia pale kwenye unasema mimi nashindwa, anaenda kushika mkono. Hii sio mahubiri, ni unabii. Ukiamini unainuka tu kabisa. Akaingia kwenye kisima akasema trop c'est trop. Ça fait 38 ans kwenye kisima Bethsaida, nimekuja juu yako. Yesu amekuja juu yako leo. Mwanakawia kwenye kisima chômage, kwenye kisima pauvreté, kwenye kisima magonjwa. Na ameingia mkinywa changu, nilikuchapia hapa juzi. Yesu Kristo anakalaka mshie. Yesu aikalai mbao. Christ à nous et le Christ qui est à nous, c'est un Christ qui parle. En son nom je déclare, tu ne resteras plus dans la condition où tu étais venu avec. Utatoka ndani kisi wenzako walitoka. Ame mwenzako uitike na mimi nilitikaka na nikatoka blocage. Utatoka mampiaka, utatoka maile kulia lia, utatoka nasema katika jina la Yesu. Hata useme amina, nitakutosha by fire by force. Hallelujah. Alikrea njia za kutosha watu wake katika magumu. Hauna droit ya kujiua. Usijiue. Usitafute sana utajiua. Unaweza risikie kutafuta na shetani. Ambia mwenzako usitafute sana. Acha Yesu akutafutie sana. Ukatafuta samaki sana Petro, utazama. Jua huyo kweziko. Uende kumwalumba samaki anayo kweziko. Ambia mwenzako usitafute Bwana sana, mwenye alumba Bwana anayo kwebako. Hata kama una Bwana ana nguvu za kutengeneza pusiera anatosha mwanadamu. Njoo kisi alifanyaka. Usijiue aseme kanisa mafia bashaisha, atakutengeneza mbavu moya na kutoshea moya ndani.
Hallelujah.
Hauna tena kusema franga zishaisha, yeye mwenyewe mwenye franka. Au kaitika utaona, kama uitika una dura kubakia hapa zaidi. Ya pili naongelea usijiue eti vitu havitawezekana. Vitawezekana avec Jésus. Ame mwenzako elongo na Jésus tout est possible. Tout, tout. Tout est possible. Na nguvu za Mungu zimeonekania hapa. Huyu alikwisha kufa 3 jours akasema nothing again possible. Akamwambia kama inashindikana kubenzenu nyie. Na nikwambia juzi pengine balifufukaka balibaombeaka, lakini Yesu alifufukaka hakuna malimwombeaka. Unaweza lisikia unajenga nyumba na huyo kwa franga zilitokea. Tuko na mingi baliandika kisi waliuza maparcel, ukamuuliza kisi alipata hiyo kanatumika kani wapi? Ame mwenzako utaolewa na huyo hata siku kulichumbiliwaka. Je me souviens sita moya akapa kanisani kwa gabula ma invitation niko anauliza pastor, eske ni kweli mimi ndaolewa? Mimi siyaitika kama ni mimi. Iko gabula invitation ya mariage. Asa mimi siyaiwa kama ni mimi siyaitika. Kuna siku watakuuliza eske ni wewe haiko wewe ni. Hapa ni Yesu kamwambia ni mimi voye meme. Kuko siku utauliza mkanisa tunahitaji watu 10 ambao Kila mtu atatoa 10,000 $10,000. Kisha mwenzako anasimama. Sasa hapana, ni photocopy yake. Mwambie iko sozi. Nilitika ujumbe ya leo le quantième. Ibada ya leo itabadilisha maisha za watu. Na watu wale watabadilika mpaka uta watu kwa troublé watu, vous êtes troublé pourquoi? Ma pensée zitaingia mkichwa chako. Aligusa dawa, alienda wapi? Huyu nani hizi toa $1000? Mbona mimi naona shima mbatu ya $5000? Huyu mwanalole mwetu logaka hivi. Hapa alikuwa témoin juu ya kwa alikuwa anapika Yesu za mbavu yake. Kuna watu biko témoin kwa biko na kufukuza mnyumba kupanga. Pana watu biko témoin gisi uko na shinda ku TikTok uko na négocier tonto Bosco. Lakini Bosco yuko anafunga telefone anatoka ku raison. Lakini ule Bosco atakimbia nyuma, pastor nisaidie ule fie wako anisikie. Ataninegosia na nitamwambia ulikuya nyuma, haiko tena kaburini uliokuwa ukimtafuta hapa. Niko naambia acha mtu akudharau kwamba ustahili, sasa utastahili atashinda kwa atakimbilia. Acha mtu aseme, acha baere ya kutukane tu kama wewe hawezi pata, utamuita atakuwa Ed Masoko chantier yako. Au kaamini hiyo ni nabii anaongea, unaisikia hapo. Hauna droit ya kuogopa juu fule na kuacha. Majorité iliacha Yesu, Yesu akabakia na minorité, lakini Yesu alipoinuka dunia mzima yote iko nyuma yake leo. Niko nakwambia unayeamini maneno haya hapa, huna la kuogopa, huna la kugonjwa istoma, kwa kuwa Yesu Kristo yuko napitia, alipitia kana katoka ndani. Ambia mwiko gauche droite. Ye Yesu alipitia ndani akabiweza, hawezi shindwa kwa kuwa muko watoto ya papa moya, ni papa Nzambe. Huyo baba wa mbinguni alisema wote wanaamini mwana wake ni wanawake pia. Haleluya. Sema ya kwanza, Yesu atanipa solution kutoka probleme zangu. Sema ya pili, sina droit ya kujiua. Yesu alijiua kachuni ikwe bien. Sema pili, sitajiua juu ya deni, juu ya probleme. Niko na Yesu, siko yatima, niko na connaissance inashinda connaissance zote. Jésus. Acha nikwambia, hauna connaissance ya kulala kwako usiku. Hauna connaissance inaweza kuprotéger na poison. Hauna connaissance mwa dunia inaweza kuongezea miaka ya kuishi. Hauna connaissance ambayo inaweza kuinua mtu wa mwisho akakusaidia za mingi $10,000. Hakuna mtu atakupatia milioni hivi. Na ile milioni il faut ichunguze kama anakupatia. Ni que Jésus qui peut te rendre même multimilliardaire dans 2 secondes. Pana vitu hautapataka kwa babako Yakobo bwana Joseph mpaka kwa baba. Kwa vitu hautapataka kwa wazazi yako. Babako hawezi kuoa. Mamako hawezi kuoa. Imana kusa. Abe mwenzako umechagua vema kumchagua Mungu wa mbingu. Atakupatia benye familia haikupatia, benye masomo haikupatia, benye nchi haikupatia. Wewe uko na itiko, utatoka hapa mikono. Ndio kisi unatoka mkanisa mikono, au yeye gisi Mungu anatumikaka. Mungu atumikaka kila siku na sura kusirika. Kuna wakati Mungu anakuwa iko anacheka, puisque Mungu ana crise. Mungu ana magonjwa anaongea kana iko anacheka. Anaongea kwamba hivi unaamini na kuambia ile amina yako ya kabambi itatosha miujiza kwako hapo. So uko unasinzia hapa. Ya ine, usiwaze kama binaisha. Unasikia kisa ushasikia nafundisha vile ni mimi, usiwaze kama binaisha. Niko naambia nani? Niko naambia nani? Bana nituma kwa nani? Aseme usiwaze kama binaisha pana. Ame mwenzako hata kama ushapunguka bila mnane au yaisha, kuna pengine uko unajipunguza hata juu ya bunene. Sasa Mungu anakupunguza yeye peke juu ya crise, usijisumbue. Mwambie mwenzako usiwazie binaisha. Bali zania Yesu binaisha. Huyu binaisha huyu. Petro akarudia mkazi ya kuloba samaki. Huyu haizi fufuka tena. Pana watu washafikiria binaisha, lakini wewe usiitike kama binaisha. Ambia mwenzako acha watu waseme kama ushaisha, lakini wewe usiitike kama nishaisha. Umeniambia hapa njoo kwa sikia. Ambia mwenzako acha watu waseme ushaisha, lakini wewe usiitike kama ushaisha. Yesu aliwaambia mimi najua ndapita 3 jours ya mpiaka ndazimika, lakini après 3 jours ndarudia. Patie mwenzako mkono, mwambie usichoke mkono yangu leo. Ndakuambukiza utukufu wa Bwana. Mwambie après 3 jours lazima utoke mwa ile chômage, mwa ile madeni, mwa ile garantie, mwa ile hypertension, mwa ile diabète, mwa ile cancer. Unapoamini nasema kwa jina la Yesu ifanyike hapo.
Haleluya. Nano esili te. Fanya hivi. Bwana anasema kupitia mtumishi wake, aseme nisiseme vinaisha. Hata kama fiancé aniite 2 mois, leo ataita juu Mungu anasema. Na hataita lakini atajileta. Na hatajileta lakini ataleta mali. Na ataleta mali lakini atajileta na yeye peke. Sema amina, ni unabii. Mwambie tena hauna la kujiua na usiseme inaisha. Bunga ndio iliisha lakini Mungu hayaisha. Gaza ndio iliisha lakini Mungu hayaisha. Mwambie mega ndio ziliisha lakini Mungu hayaisha. Na kama Mungu hayaisha siwezi isha. Na narudilia hivi nikishota kidole juu. Kama Yesu yuko mkaburi, maneno mimi nasema haitafanyika. Kama Yesu akufufukaka hakuna vya kufanyika. Lakini kama Yesu alifufuka, mimi namtia mdefi. Hii maneno hii avant la fin de ce mois d'avril, kwa jina la Yesu yaone hayo. Avant la fin du mois d'avril, avant la fin de ce mois d'avril, tu vas voir unainuka, utaanza sema mbele ya watu na wewe utaanza vala mbele ya watu. Huyu Yesu alikwisha kufa, alikwisha aibika, alikuwa anavala buchi. Mungu akamhonore, akamfula, akatembea tena, akakula tena, akashiba tena. Hiyo ni upako inatembea kwake. Avant la fin de ce mois, les miracles vont s'opérer. Waliozikwa watafufuka, waliokuwa wagonjwa watapona. Neema ya Bwana kuna mtumikia huyo. Uwepo wa Bwana kuna mtumikia. Mrudisha hapa, mrudisha hapa. Leba karada baba. Elle croit, elle croit, elle croit. Je vois la puissance agir en elle. Elle reçoit la visitation divine. Nani matakuzuiza? Walitia jiwe, Yesu akatoka. Walitia jiwe maskari, Yesu akatoka. Hata baloge bachange balozi ya kale na Ijwi, hata bachange Baarabu na Bahindi na Balibane, hata wenyewe niko naambia pale nyuma, hakuna kitazuiza resurrection yako. Je lève ma main comme un oint de Dieu déclaré. Aliyefufua Yesu Kristo atafufua maisha yako, atafufua business yako katika jina la Yesu. Umekuwa kwenye source ya baraka zako. Je déclare avant la fin de ce mois, par la puissance qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts, que tout ce qui est en toi qui était mort et soit lissé quoi by the Holy Ghost. Tojele kitare karapakala Yekedoko shakata. La puissance de Dieu est là. Je déclare et je décrète encore. Kama vile Mungu aishivyo, aliyemtosha Yesu katika wafu, kila vyako walifufua ipokee uhai, relation yako ipokee uhai, sante yako ipokee uhai, inafufuka. Amweke Jésus akufufuka. S'il a ressuscité, ton travail sera ressuscité. Et je dis ce mois d'avril, nasema hii mwezi ya nne hii, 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 au nom puissant de Jésus, là où on disait c'est impossible, pas inakuwa possible. Nageuza impossible inakuwa possible, inageuka possible. Ke walisema kiwezi pona, kitapona. Magonjwa walisema izitoka, itatoka. Hata watie jiwe, hata waloge wapi, hata wakufukuza mkazi, ingine nakuya kushinda hiyo. Hiyo haikosue, haikosue. Kelele zako ni chache sana. Je libère la vie de Dieu en toi par la puissance de la résurrection, par la puissance qui a ressuscité Jésus de la mort. Tout ce qui t'appartient qui était enterré, pokea uhai. Ezozo alisekwa, inapokea uhai, haiko ya kuchunga, inaanza leo mpaka le 30 ya mwezi ya nne. Jésus qui m'a envoyé est ici. Il est présent, c'est lié. Il est présent, c'est lié. Ni yeye, haiko yeye. Ya nne, usiseme kwamba wewe uko mwenye dhambi ndio maana ubariki wake. Hapana, Yesu amekufanya mwenye haki. Bring her back here. Laba shakata. The Holy Ghost is speeding your answer quickly. Ina speed jibu lako haraka katika jina la Yesu. Kila blockage ilikuwa imeanguka chini ya mamlaka ya Yesu Kristo anayehubiri. Uwezo wa Roho wa Bwana ni juu yako, inaleta haraka majibu zilikuwa ku kilometre. Tout ce qui était loin et is coming. Et les anges de Dieu se précipitent pour exécuter ce que je dis.
Elle t'amène votre destinée à la règle. In the name of Jesus. Un mois de célébration, un mois de proclamer comment ces choses se sont faites. Comment si vite. Aenjo vitu vilikwisha kuwa bloqué haraka haraka hivi. Lorsque Jésus arrive, il manifeste la rapidité. Aligeuza mai ikakuwa divai mu 5 minutes. Vile vingelifanyika muina ne ili bapande mare mafruits de raisin ili bazibibe mweizine kaya baba ili watafute machupa. Aligeuza mai kageuka divai msekonde moya. Natangaza juu yako vyolizania vitamaliza 5 au 3 ans, binenda kuya leo leo. Ah, tu ne crois pas à Jésus. Ke kingefanyika miaka 5 vyenye ungelipata mu 2030 mimi na bikokota vyenye ungelipata kama 60 na kokotea havyo. Naita miracle yako ya Desembre. Hautakuwa unapata majibu mpaka bona neno. No, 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 no. I call it in the name of Jesus. Naita jibu zako kwa walizibeba. Kama vile malaika wa Bwana alitosha jiwe kwenye kaburi ya Yesu, ule ule malaika anakuja kuondoa jiwe kwenye stoma yako, anatoa jiwe la blocage. Ninyo inafunga bwanako, inafunga bibi yako, keki inafunga bakilia yako, ile blocage inatoka. Acha Mwokozi wako aonekane tena. Mwokozi wako aonekane. Mwokozi Yesu akaonekana tena, akaonekana tena, na wewe utaonekana tena, utaonekana tena, utaonekana tena, utaonekana tena, utaonekana tena, utakula pia tena. Rabeka ya baraba, utaonekana tena, utangara tena, utaimba tena, utatabiri tena, utasafiri tena. Hii amenituma nikwambie, aliniambia andika mstari kwa mstari, usishange. Mwambie mwenzako, nitasimama tena, ndainuka tena, mimi ni wa juu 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 sana, nitavala tena, nitasafiri tena, mimi ni wa juu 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 juu. Relakebo chapea. Je prophétise, même ceux qui nous suivent en ligne, ça n'est pas fini. Ayaisha nano esilite, nano esilite, ata bakundi yo, Nzambe aosekwisa yo. Je déclare au nom de Jésus-Christ. Haiko slogan ya ba UDPS au ya AFC au ya banani, haiko slogan ya ba Américain, haiko slogan ya batu gani. Ili langage ya Bwana nikisema vilivyokufa vitafufuka, akili yako itafufuka. Waliofikiria kwa mimi walifaa feti, Yesu amekufa. Jésus a dit non, hayakufa. Mungu akasema hapana, haiko ndio watu wakufa hapa. Unajinyima wakati unakuja kanisa, unasabaka kama ulitia makiaje yako, ushazaro makiaje yako, ushazaro lisansi yako, unasema no no, Mungu anashinda vyangu, kisha Mungu akuachie makaburi. Ya nne, useme kama wewe ndio tu mwenye dhambi, ndio maana haujibi wake. Hata penye dhambi nao washabarikiwa, bali amini Mungu msaada. Dhambi zako zimetundikwa msalabani alipokufa. Hauna dharura kubeba dhambi na Yesu alizibeba. Umetakasika kupitia kupokea mwenye aishatakasika. Amenituma nikwambie uliyefanya dhambi unafikiria kwamba Mungu anakunyima baraka juu ya dhambi. Alishakusamehe, na kama bado mimi nakuombea usamehewe. Umesamehewa dhambi zako. Umesamehewa dhambi zako. Hivyo hauamini, bakia na dhambi zako, ukakuwa na dhambi Mungu hawezi kusikia. Umesamehewa dhambi zako. Yeye bilikuwa vinatuma ujibiwe ni dhambi, umesamehewa kwa damu ya Yesu Kristo. Na ukasamehewa, maombi yako haitakuwa fuyo, lakini itakuwa manukato. Ulikuwa unakuja kuomba, Mungu anaona harufu ya mavi, anasema sitaki nikuone. Akatuma Yesu amwange damu yake ambayo inashinda parfum ya sabuni zote. Amekusukula na leo amesema leo ni siku mpya. Kama ulikuwa na dhambi hapa, umesamehewa kwa damu ya Kristo ali hai. Sema napokea msamaha wa Yesu. Sema plifo, napokea msamaha wa dhambi. Haujue msamaha njoni. Sema napokea msamaha wa dhambi. Kama usamehewe hauwezi jibu napokea msamaha wa dhambi. Hauko mtakatifu ulizaliwa, msema napokea msamaha wa dhambi. Na mimi napokea ondoleo ya dhambi. Ya tano, usiseme kama habitawezekana. Unasikia, usiseme banakataza. Usiseme kama habitawezekana. Sema sitasema kama habitawezekana. Ananiambia niseme bitawezekana. Fanya hivi, bitawezekana. Fanya ugeuke, ugeuke mgongo, bitawezekana ji. Sema vitawezekana.
Unajua mtu anatayaza penalty anasimamaka hivi. Kuna mwingine anainvoke mizimu yao na mwingine anasema ndapiga hapo, itawezekana. Shana anapanula. Anayaza, maybe itawezekana. Mwambie ndao ule fia afanye kiburi gani? Mwambie ule kaka atanioa tu. Awe na imani hapo. Mwambie ndajenga ile nyumba. Mwambie hii haiko if yuko nasema hii banaita lieu saint, hii ni fasi takatifu. Maneno tuko nasema kwa registre. Ndio maana tunairegistre hata wengine ndio tutakwambia tulikwambia nini? Sema itawezekana. A partir ya leo le mot impossible imelakiniwa. Nini kisi ulisema mwezi ya 7 batakia kuoa? Itawezekana. Uliambia Bayere ndakulipa franga zako zote, itawezekana ndio ulisema. Naomba ulisema kwamba mimi naona kusema mimi nataka kufa. Itawezekana utakufa, anza andika testament. Sema mimi na changer ile buwerewere ile. Sema itawezekana. Anasema Roho wa Bwana. Mpe mwenzako mkono, vinawezekana. Kama biliwezekania pengine, vitawezekania kwangu. Na pia niko nakwambia kama Yesu alifufuka vitawezekana. Kama Yesu akufufuka halitakamata. Na mimi natia Mungu andefini kwa kwambia alifufuka, ile byako bitawezekana. Mimba itaingia. Anza uza lete. Anza uza lete. Anza jipimisha marobe soirée. Anza uliza bei ya sale. C'est déjà, c'est déjà. Ah, dit, c'est déjà. Rudisha vitu ulikushatia mosofi ya sea kuna franga, franga zishakuya. Rudisha vitu yako mnyumba, habata kufukuza. Habata kufukuza. Rudisha vitu yako. Rudisha vitu, usibe vitu kwa muyomba na bashangazi. Franga za kulipa zinakuya. Kwanza wao utalipa hata garanti, unataka jenga ile parcel yako. Kwanza vya kulipa lipa vya manyumba zishaisha. Kwanza wewe ndio nakwambia. Kwanza wao utajenga utauza ishajengewa. Haiko mimi siwezi fanya mahubiri za vile. Mimi nafundisha njo sana. Mimi si venyewe nafanya kama mahubiri para kwa kusukumiwa. Ambia mwenzako aze vitawezekana. Usijiulize itakuwa namna gani. Tuko na wewe hiyo gisi Yesu alifufukaka na gisi aliingia mtumbo. Ambia mwenzako hiyo gisi aliingia mtumbo na gisi nitokaka kama. Ndio maana utaona gisi ndabarikiwa abekone. Wewe uchunge resultat yangu. Aba papa amoko mnaongea, mwambie mwenzako itawezekana. Usisikie hayo, mwambie peti yangu. Siwezi tika watu mwanamke alikuwa anatia gari nje, mimi mwanaume mzima nikose gari nje. Baba papa mwambiane, mwambiane. Shona baba papa mwanamke wanabashinda franga iko mzuri vipi? Hapana baba papa bingine badimashi. Eh? Bwana yo boy. Ambia mwenzako, mwambie da fulani hautakuwa unakuwa na gari wewe peke. Na mimi najiunga na ile upako. Ambia mwenzako natoka mnivo kuwaza kwanga na maragi. Mwambie mwenzako natoka mnivo kuwaza. Mwambie mimi natoka mawazo ya kuwaza vya bwaka kule yulu. Mimi nabebea babwaka njoo bani. Abi. Ambia mwenzako soki bachaki to chape. Au jiamini. Kusema yako inanionyesha kama ushazikwa utafufuka leo. Ame mwenzako siazeeka, usizekesha, haiko 50 ndio mzee. Mwambie haiko 60 ndio mzee. Haiko 70 ndio mzee. Siazeeka ningali mwana kenza. Mimi naweza kufanya mambo yote. Mwambie kukosa garantia haiko kukosa Mungu. Kukosa mariage haiko kukosa Bwana, ni kushwa yangu. Sitaki nifanye vya ovyo ovyo. Patie mwenzako mkono wakati naenea. Sema vitawezekana. Hamu ya malaika. Sema vitawezekana ati. Patie mkono mwambie vitawezekana. Mwambie vya wapi? Mwambie bibi nilisema. Bili vya ule kaka alisema, oh ataleta mali mwezi ya 4. Binamuona. Jinsi ulisema vile. Hauta changer. Na kama una franga ndakupatia franga mpe. Naombea vie mweko na Bwana mwana lare. Mungu akupatie franga, upatie Bwana kuoe. Naongea kila mweko na fiancé lakini bwana wako ana franka, Mungu akupatie franka umpatie ende kuoa. Hawezi tika. Katala tena.
Katala mara sita itika. Susha kuwa na uko millionaire kisha kuwa na mafrango mpatie na kia kipande. Sikia. Wewe unapenda baba letea $200 ni ba millionaire kwenu. Papa, nani ananisikia pokee haya? Non, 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 jamais ne passera. La parole de Dieu jamais ne. Mungu aongeake Swahili na tiaka umikisha nikupatia mkiswahili. Na kuambia wewe fiancé yako na mwaime mnapendana haiko mfranka. Usikuna kupendekeza wazazi na kuna mzazi mwenye to wake ili aoeshe mpaka Mungu mpaka ule yake anze toa. Para wazazi wenye hawezi wako akamuka maombi. Parenthèse. Kama wazazi yako wanachukia Mungu, wanachukia unabii. Ukaingia mkanisa unabii pokee mariage, Mungu anaweza bigagisha juu wazazi yako wanachukia Mungu. Ufanye lazima utoe masacrifice mingi na masadaka na majeni juu wazazi yako eni bana ya Mungu. Abatoe dimi abaombake banapinga Mungu. Sasa ilifo unatoa sacrifice double. Na siku utapata mchumba usitike wakukatie bei, onjo kate bei, mwambie ni $1000 njoo kama mpendi zingine tunaanza maisha pale. Roho mbaya. Narudilia. Mtoto wa Yuda Iskariote haiziolewa. Mpaka siku atatoka mwili kizazi cha Yuda. Impact ya Yuda Iskariote ilisutuma rafiki yake wa kuolewa. Impact ya Bafilisti ilituma Delila anaoa na Samson. Ndio maana nilikuwa nakwambia uzaliwe mara ya pili. Ni Yesu ndiye alisema soene amoyo. Kuzaliwa mara ya pili. Na Mungu akamwambia Abraham toka katika nyumba ya nini? Sauti zinashuka. Unataka nichonganisha wazazi yangu na kisa nawapendaka bakuoe sasa. Tia mkono juu sema kila mtu wa familia mwalifungaka. Kwa kujua kwa kutokujua natoka mali za familia. Haleluya. Mtaonana après délivrance. Pana watu wanahitaji na bakwepa sote jibu ndio onekane. Yesu alikwepa watu alifufuka ndio akabarudilia. Unaenda disparaître sote apparaître unarudia na baraka zako. Ndio maana sasa tunabatiziwaka, tunashukaka mai, tunatoka chini ya mai na deliverance zetu. Sema Mungu Baba unikalifie. Haiko kila pastor ndio anauza parcel ya kanisa. Ukiona pastor anauza parcel ya kanisa maana Mungu anamuitika. Unaweza fanya na sekanta na unapanga kanisa. Ukaona mtu anaoesha, maana Mungu anamkubali. Haiko yako usikuone kama kawaida. Depo ulianza chunga frangu ushauza gari. Kuko kitu inakatala. Si watu biko na jazo, aba watu balijazwa juzi, wote wanatabiri presque 30. Wao kutabiri. Ile balikwambia funga ile kinywa yako. Siona ile singa yako basha ipiga tu. Niko nakufundisha upende Yesu. Kila mtu hapa kuna damu ya wazazi wa mbaya. Damu ya mpya. Damu ya mkombozi. Tuiseme amina. Kama unakataa tukuachie damu ya wazazi yako. Utakuwa na ugonjwa wa diabetes, masukari za kupanda na masoja za kupanda. Tukakuachia damu ya wazazi yako na utarendera. Tukakuachia damu ya wazazi yako hautauzaa nyumba. Tukakuachia, pokea damu mpya ya Yesu Kristo. Pokea damu mpya ya Yesu Kristo. Damu haina mikoshi, haina poligami, haina balaa, haina usharati, haina bwizi. Reçois une nouvelle transfusion du sang. Aliamini hiyo damu inaingia mwe. Damu ya Yesu inaingia mwe. Damu ya Yesu inakutosha mikoshi. Damu ya Yesu inatosha balaa. Iya kaso kabalado shete karado relo shale bandezu pradi. Parle, prie, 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 prie. Omba, omba, omba. Damu ya Yesu iko inafanya kazi. Aliyekuwa na damu ya mikoshi ya kifamilia. Siku hapa juu ya kucheka wazazi, pia wazazi yangu nao ni wanadamu. Alezi prie la bande procasa. Prie langue, napokea damu ya kupendewa, damu ya kuwa tajiri, damu ya kutabiri, ile damu ya usuda kwa ajili yake. Yereka shakaka rike poka ladova silova demia magabareka lada pri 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 yererere gei yakababale reso la guérison. Pepo ya mtu kwenda so ikwache ikwache toi esprit de mort sors sors libère-la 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 toi esprit de maladie et de mort, I cast you out. Kwenda piga lulu wende, piga kelele wende, piga kelele wende. Ile mzimu ya kifo ikwache, ikwache, ikwache.
Igwache, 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 igwache. Go! Guérison. Chegeri. Huyu anagonjwa ama anamjua huyu bwana? Anagonjwa huyu. Anataka kukula mbichi. Swageri. Tia mkono juu. Sema kila magonjwa surprise. Déception surprise. Humiliation surprise. Libère-moi. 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 Omba, omba, omba. Magonjwa surprise, kifo surprise, accident surprise, déception surprise. Mwambie haribika mbele wakati. Aha. Ale wende, wende, wende. We chini, wende haraka kamache. Kamache, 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 kamache. Libère sa vie. Allez, I cast you out. Kwa jina la Yesu. Kitu ya sita. Usiseme kama shetani ana nguvu kuliko Mungu. Ambia mwenzako aseme, usiseme kama shetani ana nguvu kuliko Mungu. Oh, vya Mungu vinakawiaka. Badilisha ile malangaji walikwambia ko, oh, vitu vya Mungu inakawiaka. Na walikwambia vile. Vya shetani vinakuwa wapi? Historia ya shetani inajulikana, aliharibisha maisha ya Ayubu. Shetani alitosha Adamu na Eva mshamba la Edeni. Shetani aliingia Yuda akaua Yesu. Hakuna kia mzuri kia shetani, bali kudanganya. Vya Mungu habikawi yake. Mungu hakawi yake. Elia aliomba moto ikashuka. Ana aliomba moto. Wewe peke uliomba juzi ulikuwa na madeni, zilitoka. Mungu alikawia wapi? Wewe peke uliomba hapa tunaomba miniti ngapi? Sana saidiwa hapa. Mungu akawi yake, walikudanganyaka. Mungu anakuyaka mbio. Mimi mwenzako vya Mungu akawi yake. Mawazo yako ndio inakawia kuamini. Mimi mwenzako Mungu akawi yake kujibia mahitaji. Mwambie Mungu akawi yake, na kama alikuwa anakawia jana, partir ya leo hata kawia. Nanyosha mkono nikisema tangu leo Mungu hatakawia tena kwako. Ati narudilia, tangu leo ukaamini kama uamini inakureba. Tangu leo Mungu hatakawia. Utaanza maliza kusema amina, unaona jipo. Hiyo mimi naisema na utaiona. Na itabiri na utaiona. Na itabiri na utaiona. Utaanza maliza kusema moto shuka na shuka. Utaanza tabiri kusema leo Mungu atanijibia, atajibia. Yesu Kristo Mungu wake alikuwa anakuya mbio. Wakati Yesu alikuwa anasema mwange mai pale, inageuka divai sur place. Elisha alisema Naamani uende nao katika Yordani. Pale pale Elisha Naamani akapata ukoma kuisha. Yesu alisema Lazaro sor akukawia. Na ule Yesu Kristo njoo niko nahubiri hapa. Anaposema mariage kuya haitakawia emwa. Anaposema franga kuya zinakuya. Ninaposema pokea gerizo hakuna vya kukawia. Adi nasema aliyekuja mgonjwa apokee uponyaji hapa hapa. Hapa hapa. Aliye mgonjwa simame, simama kwenye huko. Kama uko mgonjwa, kama ulikuwa mgonjwa, kama ulikuwa mgonjwa. Sasa hivi hapa na ndakuuliza unasikia namna gani? Si tu es venu malade, ulikuwa uko mgonjwa, ulikuwa uko mgonjwa, ulikuwa uko mdhaifu, tia tu mikono yako juu. Sasa hivi mkono ya uponyaji itakugusa. Na ndakuuliza ulikuwa unagonjwa wapi? Na size haiko historia niko naongea. Jésus-Christ que je prêche est présent sérieux. Nanyosha mkono juu katika jina la Yesu Kristo. Mwenye yuko na magonjwa mapepo, ile mapepo inatoka kwa jina la Yesu. Sasa hivi uponyaji unaingia. Reçois la guérison. Reçois la guérison. Reçois la guérison. Reçois la guérison. Pana nguvu za uponyaji zitakushika kwa hiyo. Sasa hivi hapa kuna nguvu za uponyaji zitaanzia kukichwa mpaka miguu. Kama kuna uchawi hiyo mwili itatoka. Kama kuna pepo ya kifo itatoka. Sasa hivi nitasema 1 2 3 4 5. Na nguvu za uponyaji zinaanza. 1 2, ule wa pili anapokea nguvu. Watatu ule pokea uponyaji yako. Wa nne ule anapokea uponyaji kwa Yesu. Yes, wengine watano huyo. Wa sita ule. Yes. Wa saba pokea uponyaji. Wa mnane ule pokea guérison hapa hapa. Ile douleur, même amibe, même typhoïde hapa ina disparaître. Aliyekuja na tension ilikuwa inapanda, inaondoka. Sasa hivi nguvu za uponyaji. Uliyekuja na nerve ziko zinaluma. Cicatrice ilirudia kuluma. Guérison iko hapa. Les anges de guérison sont présents dans la salle. Nguvu za uponyaji, naona unanyanguka kwenye huko.
Nguvu zilizomtosha Lazaro katika wafu, kwanza wao ya kufa ngona anatembea. Pokea nguvu za uponyaji. Ndio zile zinakuya, ndio zile zinakuya, zinarudia kwa watu mnane waliobakia. Na wewe yako ile, na wewe yako ile. Haiko mimba nyoka kuluma, ni maesprit zilikuwa za kuluma huko, napokea guérison. Na iachilia tena, pokea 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 tena, pokea. Ile maneno, ile macho inayokuluma, shingo inakuluma, yapokea guérison. Jésus est là, Jésus est là, là au fond, là devant toi. Il est là, il est là, il est là, il est là, il est là. Tu es guéri, tu es guéri, tu es guérri. Umepona, umepona. Haiko kwa imani, haiko kesho, hapana kwa imani. Iko kwa tendo. Tia mikono juu. Ikala. Aye, boshakala dada. Balance, fahamu kwa nini? Wale walikuwa wanagonjwa usiome tu kama utaisikia tena. Simama, wale walikuwa wanasikia mzaifu. Nyorosha sasa miguu yako. 5, simama, simama. Hautaisikia. Haiko vile unaona croisade wanasema sema tu na hausikii. Fanya mguu hivi kama utaisikia inaenda. No balance miguu yako te. Akose ulikuwa nafasi ambayo kusimama tu. Yes. Bougez ta tête, non? Basi niko kwa mimi ni science exacte. Bougez ta tête. Oui. Oui, ulikuwa unasikia kichwa sasa inatanguka chini. Ile menace ya malaria. Amen. Ikala. Fanya. Okay. Nani anayesikia changement sahihi? Moya. Mko hapa mbele. Sasa unadhani ya bongo niko kwambia. Mimi siwezi hubiri kwa Mungu atatenda. Moyo tunafuzisha kanisa, tunaanza uzisha mihindi hapa. Tunatia entrepôt. Hallelujah. Tu sais bien déjà. Nije liko na kuluma.
Kunywa masiro 2 mois, niko kunywa masiro aishe, mais minasikia tena ile kikohozi inisumbua.
Kuja umefika kwa Dr. Jesus. Na utasikia tena. Ko. Nini?
Mimi nilikuwa nasikia mishipa inaniluma na kifua, lakini nasikia binaisha.
Okay. Acclamons. Hawezi sema juu haiko wewe.
Papa, nilikuwa nasikia mwili yote kwa nalumia sana kuanzia miguu mpaka mshingo.
Haleluya. Kuya usinitie moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa kilema kiwete hapa ile kidogo hii juu tu atuandikae tunatemaje. Usiguse.
Nimekuya niko nasikia mshipa iko na luma na ndio.
Niambia kuna mishipa.
Sasa hapa sasa niko nafanya nasikia.
Mara inatikisika. Wewe haiko acclamons.
Haleluya. Na mimi nilifika mguu ulikuwa unaniluma sana hii ya goshi. Hivi na sasa sikia mguu inakuwa sawa.
Amen. Yes. Five ile. Marco Sansikia yuko anasema nyorosha mguu, nilikuwa nasema si wewe. Ushaniambia.
Na mimi nilifika nilikuwa sikia appendicite, walinitabiria mwase wataniharibisha kizazi, kitagonjwa cancer. Sasa depuis ile siku mnasikia appendicite. Sasa tumeomba hapa nasikia ile maumivu yote inaisha.
Hey.
Na mimi nilifika mgulu, manake depuis juzi nilivunjikaka, nikafika nikawaza mara sitaweza cheza. Mesa tu niliingia humu nikasikia mgulu na kwa.
Va. Tuachie kwa pale. Acclamons Jésus. Ukasema ni ya kidogo ikuhamia kusikia kisi ilikuwa inaluma. Ndio kisi papa mwa alisemaka. Pastor mwa alikuwa mset jour Mungu amtumikishe kisha akauliza mkutano. Nani mwalipona? Papa mwa akasema ni mimi nilikuwa kichwa ilikuwa inaniluma. Nini nishapona. Akasirika sana. Mungu na sitaomba tena. Nafasi jour ndio naponesha ka kichwa. Nilikuwa sina hata vipofu ataona. Akasema na mimi nasirika sitatumika kazi. Usiku kunyumba kichwa ilimuluma, ile kichwa ililuma sana mpaka akaita wamwombee. Depuis minuit mpaka 4 heures. Ndio Mungu akamwambia ulisema ile kichwa ile wakuombee. Ilipopona akasema baba ulifaa kazi, ulifaa kazi baba. Ya. Unazaliwaka muujiza juu yafikiwa wako. Acclamons Jésus. Haleluya. Shetani haiko mbanda wa Mungu. Shetani haiko mwenzake na Mungu. Usikuwa unainua shetani kiasi ya kufikiria kwa shetani. Mungu akakuya shetani anakimbia. Utoshe akili yako ya kufikiria kama shetani ni rival wa Mungu. Shetani hawezi chezea kwa Mungu yuko pale. Ya saba.
Maisha yako haitegemei na masomo ulisomaka au na familia unatoka ndani. Sema elevation yangu haitegemei na masomo na kabila yangu. Nani aongee mzuri? Ambia elevation yangu haitegemei na nchi mimi natoka ndani na quartier mimi naikala ndani, haitegemei na sura yangu na kuleri yangu na misingi ya jamaa yangu, inategemea na Mungu. Sema maneno hayo tena. Sema kuinuliwa kwangu hakutegemei hata mimi naikala wapi, hata mimi naikala mtu apime, hata naikala kwa Maria Kacheleo, hata unaikala wapi, hata unaikala Makoro kule chini. Ambia mwenzako elevation yangu, Mungu anasema elevation yangu haidependre na entourage niko nayo, haidependre na telefone niko nayo, haidependre na quartier mimi naikala ndani, ina dépendre na imani kusa. Tia mkono wako juu. Elevation yako haitegemei na masomo yako. Ingelikuwa ni masomo sio kwenye Yakobo angelifikia. Elevation yako haitegemei na bazazi yako, inategemea Mungu. Jibu zako unatafuta zitegemee na kizazi chako. Hata kama uko yatima, Esther alikuwa yatima. Hata kama kusoma, hatuye kwenye Yesu alisomeaka. Ambia mwenzako na kama ulisoma ni amina, na kama kusoma usijue. Ambia mwenzako mariage yako haitegemee au hatona ikala mkartia ya balozi. Daniel alikuwa katikati ya tundu ya simba na katoka ndani. Hata unaikala mkartie kwa shetani yeye peke ndio headquarters, utalindwa na Bwana. Ambia mwenzako elevation yako haitazuizwa na balozi na chakuru wako na hata tabia yako. Na tabia yako haizuiza elevation ya Mungu inakwenda. Ambia mwenzako na makali yako haitazuiza. Hata usharati yako haitazuiza. Na mafiere zako haitazuiza. Kuna majibu unapataka iko kutaka yako ni kutaka ya kuhani. Hiyo inasema utiliser ton influence. Natumia influence yangu jibiwe tu. Haitegemei wewe hauna ta mshakosana na Mungu, yako sana na Mungu. Niko na kusemea utapata iko kwa nguvu zako, kwa nguvu za Mungu. Haiko sue. Patia yule mwenzako kwa kitambala ya shokolo, mwambie bana sema usikie mzuri ya kwamba elevation yako haitegemee kizazi kyako, huko Muhunde, huko Mushi, huko Murega, hakuna kabila mzuri. Hakuna kabila mzuri, kabila mzuri tu ni damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nitupatie mkono mwambie hakuna kabila yako itazuiza elevation yako, na mama yako hataizuiza, na laana ya muyomba haitazuiza, na jijima ya watu haitazuiza. Nabii Bwana alisema vitazuiza. Aliyekuwa na kelele aipige kwa kuwa hiyo ni ujumbe ya Bwana hiyo. Haleluya! Haleluya! Simama ukisema hakuna kitakachozuiza elevation yako. Hakuna itaizuiza, hakuna itazuiza. Pokea jibu. Hivyo nataka jibu ipokee. Uipokee. Mwambie hakuna itanizuiza. Ambia mwenzako hakuna itanizuiza. Adi niko naongea juu ya Yesu na Yesu hakuna malizuizaka lijiwe na lijiwe kumzuiza. Hata Lazaro balimfunga kamba. Ambia mwenzako ndoa yako, utajiri yako haitategemea na konte yako. Pana baraka zingine haziko za kupitia mkonte bancaire. Yapo. Leta yapo. Yo mwache pale. Yo mwache ajisikie. Nani huyu? Tia geri mpatie mafuta pale kwa kichwa. Ashapona. Tu souffres quoi? Tu souffres de quoi? Reçois là. Unatupona. Yesu yuko hapa. Anamuuliza yuko wapi? Yuko hapa. Ikala. Tumalize. Ya mwisho. Narudilia hivi. Kuna vitu sita, njia sita ze Mungu atautilize juu ya kuinua. Haleluya. Na utakuwa sababu. Huko watu sema watu ya rêve yangu. Si banakuwaka. Kuna watu ya rêve yako, kuna nyumba ya rêve, kuna maisha ya rêve. Salanga lokola. Na kutabiria kwa leo. Hii damu ya haikukufa bure. Huyu Papa Jésus hakukufa bure juu ya mihindi, juu ya nyama za pori. Ile maisha ya rêve. Unajua watu wanakuforce la kemba lakini ambayo kisi Mungu aliprogramaka. Kila mtu yuko na kisi Mungu aliprogramaka. Kuna mtu mwingine $200 yeye ni kazi anaanza, lakini mwingine $200 ndio makuta yake anasikia uze tu iPhone 9. Kuna mwingine anajisikia uze biti ya $1000 aikale, mwingine waza $1000 ndio Tanzania ndamo Dubai. Inategemea na kisi ulikuwa programme. Kuna watu walikuwa programme kuzaka grona, mwingine alikuwa programme kuzaka hisocks moja, na mwingine kuuza duzene. Kuna mtu yuko programme kukula mbaya na mwingine yuko programme. Sasa Mungu ndiye anakuelewaka. Sasa utakuita sasa uwe calcul, unamwambia nini kwa programme kukula franga juu niko na za mingi.
Unaenda pokea programmation mpya leo. Tunakuwa na prière moja inasema na katala kufunga mikono kwa wengine wiko na choma franka. A partir ya leo utameza mate tena. Kwa wengine biko wanavuma utavuma. Unapoamini c'est comme ça les prophéties parlent. Ona kisu na nyama. Ona nyamaza niko nakutabiria. Fungula kinywa sio wenyewe niko nasema. Maria alipokea muujiza na kurudilia. Unapoingia kwenye profeti kwa nahubiri, haiko iko tofauti na kwenye theolojia kwa nahubiri. Maneno inaingia kama kinywa na unasema amena na unacheka ndio kisi inaingia. Partout utaingia ukisikia ni profeti kwa nahubiri, hata akutabiria message wewe kile kinasema unakubali. Unalalamika kama una sadaka ya kuinakia seme amena, ile kusema amena. Amena inaingia. Maria aliuliza nitaweza yeye kubeba mimba? Bakamwambia huko naongea na mtu anasimama pembeni ya Mungu malika. Asa uwezo ya Mungu itakushukia. Njoo kisi mimba iliingia. Sasa ukiingia mkanisa kuna makarismo za mingi. Na usiku unaingia mkanisa ya kusema kipokea. Kanisa iko fasi ya sinagoge ya kuhubiri hubiri tu na watu bila kupokea. Siwezi tosha Yesu atoke muibada. Haleluya. Na aponyeshe watu. Siwezi tika. Siwezi tika Yesu aingie muibada na apatie watu mandoa. Siwezi tika. Siwezi tika Yesu atoke mkanisa na afungue wafungwa jamais. Hata omwe nitoke hata 16h. Lakini iwe kama mtatémoigner des jours inakuya 3 jours. Hii haiko inigome, mlikuwa mnaenda ndani nao isije mnaikala na mko asoma syllabus mnaenda. Hapa ni science exacte. Tunaona tunatosha. Tutakutosha mumushundwe shundwe. Tutakutosha ile mzimu ile itatoka, itasema inaenda. Na ishatoka. Fanya hivi. Fanya hivi. Sema nikwisha kuwa na mampiaka zinasikia habari yao leo. Yeah. Njia za Mungu atafanya. Haleluya. Sema nitakuwa kama wao. Bale banani? Bale banani? Au bayue. Bale banani? Wewe ndio unajua kama ni ba prophet. Simi aliandika ujumbe être comme cela. Mungu aliambia Abrahamu angalia nyota. Unaona kisi nyota ziko, njoo kisi kufanya. Nyota njoo banani mwangle ba star. Lazima ukuwe na idole wako. Idole ni mtu mwenye unasemaka mimi naweza kuwa nikuwe sa Cristiano. Njoo kisi wajua kwa. Naweza penda nikuwe sa kama ulifuata tafute mtu mmoja. Naweza penda nikuwe sa Rick Warren au naweza taka ukuwe sa vile Marcelo. Na tena mandevu unaanza vala ile makol pastoral. Kama unapenda ukuwe sa tatu, unatatula na nywele zako. Tie nzela pale. Kama unataka ukuwe sa Kofi, anza vala ile madongi ile majipo. Na mabage ya kabambi kabambi ya base noir. Kama unataka ukuwe sa ino saba, unaanza vala vile na uanza kujifanyisha vile anafanyaka. C'est comme ça anafanyaka quel est ton idole. Ulize mwenzako huko unaiga tate yako. Ndio maana usiku bana kuloteshaka mama yako mpori kusudi ufanane sa pori. Tia mkono juu sema kila ndoto za mapori za Burega, mapori za Ngweshe, mapori za Walungu, za Rwanguba, za Masisi, za Kisangani. Sema nguvu kila vifungo vya mapori na mvillage viniachilie. Mwambie sina projet ya kuwa pêcheur. Sitaki mandoto za mai. Sema sina vision ya kurudia mvillage. Sitaki mandoto za kulima mashamba. Mwambie sina vision ya kurudia kumasomo. Sitaki mablebla. Sitaki mablebla. Sema ngo sitaki mablebla. Mwambie sina ndoto ya kifo. Sitaki mandoto za misalaba. Nataka ndoto za Dubai juu mimi nataka enda. Mimi nataka ndoto za mariage juu nataka olewa. Mimi nataka ndoto za kutembeza gari. Nataka ndoto za kukula nyama. Leo kaloto na kula nyama useme ni balozi, ni mahubiri najibiwa. Ukaloto kuna fama mariage useme ni ya maride ni hapana. Leo ni inatimilika. Ukaloto kwa avio haiko bulozi, ni avio ile. Narudilia, kila ndoto utalota leo ya kula nyama ni maisha ya nyama. Leo kalota uko mwavyo, haiko ndege ya bachawi, maisha ya avio inaanza. Leo kalota kuna fama mariage, haiko uko na lota kifo. Leo umebadilishia ndoto. Tia mkono juu, fanya angalisho, naingia ndoto zako. Yes, naingia mkitanda chako, mwele oreille yako, mwele douche yako, salle de bain. Natosha ile mzimu inakuiba ndoto, inakuletea ndoto za mbongo za kuintimidate. Yes. Ule mwiko anakia kuatakia ndoto. Malaika wa Mungu ampige upanga pale pale. Ehe. Kila mwiko na vita mandoto hapa ndio.
Balikia kutwala mndoto banda kuachilia. Banda kuachilia. Kile mwalikisha beba kuachilia. Kile mwalikisha beba mndoto. Balozi balikia kutwala mndoto ale banaenda. Balikuachi, bakwachi, bakwachi, bakwachi. Kila mlozi anakiaka kutwala, anakia kuloga mndoto akome, anaenda, anakuachilia. Anakuachilia. Anakuachia. Anakuachilia. Kila mtu maiko akia kuwinda. Alishakufa akwachi. Iwe tate yako, iwe muyomba, ba voisin, birafiki mlisoma nabo. Vita ndoto ikome. Nasikia uwezo wa Bwana. Tremblement de terre, tremblement de terre, tremblement de terre, tremblement de terre. Ndoto za mari de nuit zinarudia. Ndoto za masataniste, ndoto za kilio, ndoto za kuzikwa, ndoto za kupigwa masasi kwa chini, ndoto za manyoka kuluma kwa chini. Nasikia malaika wa Bwana ananiambia, mimi nafika nyumbani kwao nikitosha ile uchawi kwa ile lupango. Naona mtu wa kwanza anaachiliwa, mtu wa pili anaachiliwa, mtu wa tatu anaachiliwa, mtu wa nne anaachiliwa, mtu wa tano anaachiliwa, mtu wa sita anaachiliwa. Ndoto za makaburi zikuachilie, ndoto za makaburi zikuachilie, ndoto za makaburi zikuachilie, ndoto za watu washakufa zikuachilie, ndoto za mami wata zikuachilie, ndoto za kulala mbarabara usiku kuna lala, unalota unalala barabara zikuachilie, ndoto za kuna na kuna jema piscine zikuachilie, ndoto zote za kulunga wewe peke zikuachilie, ndoto zote za kushinda kuna chinja makuku zikuachilie, ndoto za kubeba mizigo zikuachilie. Kila mfumo iko anakia kuwinda mdoto apokea upofu kuachilie. Kila marinde niko anakia tena kusumbua ale na mbandula na mbandula kumwili yako na mbandula na mbandula na mbandula na mbandula na mbandula na mbandula, out the name of Jesus is Father. Amen. Sema nitakuwa na bibi anakuwa navyo. Sema je vais conjuguer le verbe être. Hii mwezi. Aya, watu wangu mnaenda. Sema hii mwezi nitaconjuguer verbe être. Aya, sema verbe être hii mwezi. Être marié, être riche, être bailleur. Ame mwenzako hii mwezi nitaconjuguer verbe devenir. Hii mwezi nitaconjuguer verbe être riche au présent, je suis riche. Baba wako hapa kama ulisomeaka wapi? Ame mwenzako hii mwezi nabii anakuambia maneno hayo ukaiamini. Waambie mwenzako hii mwezi hautaconjuguer verbe j'étais, utaconjuguer verbe je suis marié, je suis marié, oh, je suis bailleur, oh, je suis guéri, oh. Alléluia. Hiyo ni verbe ya baba yetu aliye mbinguni, aliambia Musa, jina langu mimi naitwa niliye, I am. Ame mwenzako jina la baba yako ni je suis. Hapana j'étais. Mimi nakutosha mlist ya j'étais. Hii mwezi utaconjuguer verbe avoir au présent. Hey. Conjuguer verbe avoir au présent, j'ai. J'ai quoi? Nous avons quoi? Na kutabiria haiko slogan mhubiri juu museme amina. Hii mwezi utaconjuguer verbe avoir au présent. Mufamie yenu mtaconjuguer verbe nous avons le mariage. Na itabiri nitavaa mwili. Hii mwezi mtaproclamer nous avons les millionnaires dans la famille. Home church utaconjuguer hii mwezi nous avons des milliardaires dans l'église. Nous avons les prophètes. Pokea nabii mjamaa yenu. Ule kaka yako Mungu ampe maisha. Alisema hii mwezi watu wataconjuguer nous avons ce qu'ils ont. Vile wanakuwa navyo na sisi tunakuwa navyo sasa. Mtu alisema kama mbona mnakuwa na ibada mzuri lakini microphone bwana mnaliaka? Nikamwambia inauzanga pile mnataka tushambie. Ni nyo nini? Itu mashine na hivi tu ya kutia tu so mzuri, kasema mnijue mzuri. Njoo hiki kitu tu hii. Kama ni damu ya Yesu na mimi niko nao ndaenda itafuta kwa Mungu. Ame mwenzako bibiko navyo na mimi ndakuwa navyo. Hii ni mwezi hakuna vya kuambia wengine, vile vile ulikuwa unaona kama anakuwa navyo. Kama wanakuwa na vidole vinayala mabage kama vya dhahabu. Sema na mimi haiko ya kuvala tu mama baba baba. Sema bia banakuwa navyo ndaenda kuwa navyo. Unayamini hii ni sauti ya unabii, sio sauti ya mhubiri. Verbe avoir, avoir un bébé dans ton ventre ce mois. Verbe avoir au nom puissant de Jésus. Je prophétise. Na kama upendi chunga Elisha, Elisha shakufa haizi rudia.
Haiwezi rudia na kuja hapa na tabiri kwa jina la Yesu. Hii ni mwezi ya kupokea. Hii sio mwezi ya kupoteza. Mpe mwenzako mkono, tu vas avoir. Verbe avoir l'argent au présent. Verbe avoir le travail. Kule nyuma ule anapokea. Pokea kule nyuma. Pokea kule mbele. Rapo de kaya. Reçois. Verbe avoir au présent. Jésus a dit tout ce que vous demanderez, vous croyez l'avoir reçu. Reçois sa réponse. Reçois ta guérison. Reçois la paix. Pokea amani. Reçois la paix. Reçois la paix. Pokea amani. Pokea kazi. Pokea furaha. Pokea kazi mnyuma yako. Na itabiri na inakuja haraka. Le Seigneur est derrière ma parole pour l'accomplir. Oui, ça c'est ça qui le dit. L'Éternel accomplit tout ce que prédit ses envoyés. Je n'aime pas mâcher les mots. Je suis envoyé de Dieu et je parle sachant ce que dit. Aussitôt dit, aussitôt fait. Aussitôt dit, aussitôt fait. Aussitôt dit, aussitôt fait. Aussitôt dit, aussitôt fait. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Ils chasseront les démons. À mon nom, ils guériront les malades. À mon nom, ils demanderont, ils recevront tel qu'ils ont demandé. Receive it. Receive it. Receive it. Kile kilikuwa unaona kama itafika, tega mikono yako, inanafika. Ipokee. Pokea ile guérison. Pokea ule bébé. Pokea ule bébé. Pokea ile alliance back. Pokea ile diplôme leka lobaha. Pokea koba ba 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 ba. Ile kitu inakuja, verbe avoir. Verbe avoir. Yesu akamwambia voici mes mains. Yesu alionyesha macicatrice. Wewe hautaonyesha macicatrice. Utamwambia voici les bébés. My God. Yesu akamwambia voici mes mains. Unaenda mwambia voici mon mariage. Voici l'alliance nishavala. Voici mon volant. Voici les documents de ma parcelle. Celui qui croit, mikono yenu ipokee. Yeah. Yes. Mkono ya pili napokea, mkono ya tatu napokea, mkono ya nne. Hii ni fasi ya kupokea, haiko fasi ya kuomba. Uliomba depuis 9h. Hii ni wakati ya kupokea. Ana aliombaka kisha kuhani akakuya nyuma, iko anampokeza. Je suis venu ici avec les mandats ya kupokeza. Je suis venu ici avec les anges du ciel, les anges de notre Dieu qui a créé le ciel et la terre. Allez, je suis venu avec la guérison. Receive the healing in the name of Jesus. Je viens avec les mariés, les hommes qui vont marier. Hapana mafarasi. Allez, reçois. Je suis venu avec l'argent des loyers, des garanties, des constructions. Receive it in the name of Jesus. Je suis venu avec la guérison à diabète. Pour qu'il y ait guérison à diabète, pour qu'il y ait guérison à hypertension. Receive it in the name of Jesus. Je ne suis pas seul. Celui qui m'a envoyé est avec moi. Celui qui m'a envoyé est avec moi. Il s'appelle Jéhovah Rapha. Il s'appelle Elohim. Il s'appelle El Shaddai. Il s'appelle Emmanuel. Christ avec nous. L'espérance de gloire. Je te donne la vie que Jésus m'a donnée. Je te donne la bonne santé. Receive good health. Uwezo ya Bwana ile iko na kunyangua, iko na kunyangua, iko na kunyangua, iko na kunyangua. Aliyetiwa mkaburi kwa natoka, aliyetiwa mshomaji kwa natoka, aliyetiwa mkaburi kwa natoka, aliyekalishwa chini ya grote kwa natoka, aliyekalishwa mapori kwa natoka, aliyekuroga kwa kuachilia, aliyekutia mchupa iko na kuachilia. Na pasua machupa za Manyema, na pasua machupa za Kituku, na pasua machupa za Ijino, za Birava, za Goma, za Kindu, za Manyema, baba baba baba, na panzia nguo ya upanzana. Hey. Na pasua machupa zinapasuka. Kaburi liko wazi, kaburi ni wazi, kaburi ni wazi. Le tombeau est ouvert, le tombeau est ouvert, le tombeau est vide, le tombeau est vide. Si Jésus est sorti du tombeau, pourquoi pas toi? Il est écrit, nous sommes ressuscités ensemble. Pona ni otikali na nkunda zoka mokonzi na yo aza na kati lisusu te. Pierre hautabakia mkaburi. Jésus-Christ n'est pas là, il n'est pas dedans, il n'est pas dedans. Yeba kaba ba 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 ba. Usichunge Moize, walioamini Moize aliwaambia juu ya Mungu wakatoka Misri. Nimekutumiwa ujumbe hapa. Ozobima na problem wana. Are you living your problem? Reçois. Reçois. Aya basheka. Asema utafanya bibalifanya. Utafanya bibalifanya. Utafanya bibanafanyaka. Kama nauzishaka utauzisha. Kama banajengaka utajenga. Kama banatabiriaka utatabiri. Ah. Verbe faire au présent, sema verbe faire. Tu vas faire le business. Tu Nami nishafanya mariage. Tu vas faire l'accouchement normal. Tu vas faire ce qu'il faut. Verbe ya tatu après verbe avoir, verbe être, kuna verbe faire. Hii mwezi utafanya muujiza. Yesu alisema wanaoniamini watafanya miracle, watafanya zaidi yale nilifanya. Utajenga nyumba kushinda za badadi yako. Utauza nyumba ya kushinda hiyo. Ni unabii ukaziregistre, unazireklame mwezi mzima, aseme nabii wako. Hii ni prophecy nitaka ya zarani ya public hii. Haiko message ya mtu mmoja, ni yako kaiamini. Na isiamini watu wote wapatake 100%, wanapoenda kwa masomo kuna wanapataka 20%, ba 10% na tableau moya, prof moya. Et la Bible dit ceux qui croiront verront les miracles, car les miracles n'appartiennent qu'à ceux qui croient. Ni miracle kuuza nyumba na una kazi, ni miracle kufanya mariage na mchumba. Haya ya, hii ni miracle, hii ni ibada ya miracle. Haiko ibada ya processus, hii ni ibada ya miracle ya kulokota franga, hii ni ibada ya miracle ya kukuitia kazi na kulomba exam. Hapa niko naongea na ibada ya Joseph. Joseph alipata kazi bila kuandika demande d'emploi. Hii ni ibada ya Davide. Wa Davide waliinuka. Davide alipata kazi kwa president wa Republique ya Israel na kusomaka administration publique. C'est un culte de miracle pour ceux qui croient. Usishangae kona unagusa franga au ya kusaka. Verbe avoir, verbe faire, verbe faire. Ile mikono yako pana tremblement utasikia ndani, pana cramp ziko zinatoka. Ile mikono itagusa wagonjwa watapona. Laude shataka. Wenye imani yao wanze sema kwa lugha. Lende soka shaka. Ruka sheke ketaka. Jera barahasoke. Yere avec Jésus, voici mes mains. Il a dit voici mes mains. Ile mikono ilikuwa inaponya wagonjwa. Itaponya mikono yako itahesabu franga tena. Raka papa. Mimi naona kuna soma papier. Moi, je jure fidélité à mon mari. Je prophétise na siko mgeni wako, siko mgeni. Siko na kia sema sema vitu ya Mungu afanyake. Je parle, vous savez qu'il agit. Lorsque je parle, mon Dieu écoute, je ne parle pas par moi-même. Je parle sous l'influence de l'Esprit de Dieu. Et lorsque l'Esprit de Dieu me branche, oh, il y a lobby Nzambe azokokisa ngol. Je vois les mains des gens qui vont signer le contrat. Je vois les mains de... Il m'a dit par ma résurrection, je te vois rakakababa. Pana watu nguvu za Bwana washika kule. Hautaweza kuikala. Uwezo ya Bwana itakunyangula kwa mikono yako inaenda anza biashara tena. Mikono yako inaenda lunga. Mikono yako inaenda nyonyesha pepe. Inaenda nyonyesha pepe. Roba la ba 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 kule nyuma ndio mambo inachangamka. Il est là, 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 il est là. Oui, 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 oui. Il est là, oui, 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 oui. Ça commence, oui. Oui, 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 là au fond. Marakelalea, Keaba. Oui, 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 oui. Oui, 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 Kerapro. La main de Dieu. The hand of the Lord. The hand of the Lord. La main de Dieu là. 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 The hand of the Lord there. The hand of the Lord is there. The main de Dieu là. Qui a vu la main de Dieu? Nani amoni loboko Nzambe? Yeraba shakata. Yerere keraba. Yerere kayaba. Prigero sakaya. Liriri koyaba. Perce ton tour. L'état pour ton serviteur. Agis. Que ta puissance agisse. Que ta puissance agisse. Que des portes s'ouvrent. Que des portes s'ouvrent. L'ennemi n'a aucun nambaba. Fire! Yeralidokea. Yes. Il est là. Il est là. Il est là. Il est là. Oyambi guérison na yo. Receive the healing. La guérison. Pokea uzima. La guérison. La guérison. La guérison. La vie de Dieu est là. Reçois la vie de Dieu. Cette requête est exaucée. Ile hitaji pokea jibu. Pokea uzima. Kifo na blockage ondoke. Wakuachie watu hao. Wakuache. Wakuache. Sois libéré. Sois libéré. Sois libéré. Mwacha aende. Sois libéré. Miracle. Jibu yo kabosa kelaba. Waende. Waache tumbo lako. Waache tumbo lako. La ya rabo shakaka.
Ye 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 ye. Uzima. Vita kwenye tumbo ikome. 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 Adui aende. We esprit wende. Wende. Toi esprit qui voulait la distraire à cause de la maladie, I cast you out. Libère cette femme vite. Wende. Oh kabara shovehia. Ora lava shatakaka. Nous t'apportons une bonne nouvelle. Good news. Une bonne nouvelle qui va réjouir toute la famille et l'église entière. Et toutes les praka là-bas, la région du sud et du nord et la parakaya. Receive good news in the name of Jesus Christ. Bakalado shatakara. Riela bakara baba. La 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 la. La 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 la. Yamunala. You in control. Caesar Reggie, you speak and terms them. You are famare, you roll along. Oh, oh, oh. Hautalumiza mtu, umevunja nguvu zako, anakombolewa bila kumlumiza. Anakobela shabatabia. Msimame yera wo shata baba. You are Caesar Reggie, you will speak and terms. Eh? Juu ya nini? Sasa tupigane, pigana basi. Pia tupigane sasa. Ya. Ndio huyo. Sina Scott kwa sasa. Usemee mbali kwa sasa. Tosha ile kiti pale. Nipige basi. Ah? Eh. Hata sinye le contrat. Hapana. Ataisinye. Kwanza ataisinye hii mwezi. Kwanza le 15.